Bizkiki Sport, small town big dream. Karibu katika kijiwe cha soka ndani ya YouTube channel yako pendwa ya Bizkiki. Ni kwamba taarifa nzuri kwa wapenda michezo na wapenda mpira wa miguu ni kwamba klabu ya Yanga leo itasaini mkataba wa mabadiliko ya mfumo wa uendeshaji wa klabu yao. Watasaini mkataba wao na waendeshaji wa mpira wa miguu nchini Spain almaarufu La Liga. Yanga wamethibitisha hilo kupitia msemaji wao Antonio Nugaz na kwenye ukurasa wao wa Instagram. Hizi ni taarifa njema kwa washabiki wote wa klabu ya Yanga na wapenda michezo Tanzania. Licha ya hivyo, pia leo tumepata taarifa kwamba kupitia meneja wa mchezaji Bakari Mwamnyeto, beki kisiki wa klabu ya Coastal Union kutoka jiji la Tanga, ni kwamba Yanga sasa wanaendelea mazungumzo mazuri na yamefika patamu, kwani Yanga wanataka kufanya usajili ulio bora. Alisema Nugaz kwamba sisi Yanga tunataka tusajili kikosi ambacho kitakuwa kabla ya mechi 10 kimetoa ubingwa kupitia Wasafi FM.
Ndio ndugu Kitenge, ni kweli jambo hili la Mwamnyeto lipo na Yanga umeonyesha kama wana nia ya kutaka kumhitaji Mwamnyeto, lakini mazungumzo bado yanaendelea na alijafikia mwafaka. Kwa hiyo ndo tunasubiri labda msimu utakapomalizika huu, basi watu watakaa chini wajue jinsi gani wanavyofanya, lakini Yanga wanaonyesha kwamba wana nia ya kumtaka Mwamnyeto. Kwa hiyo ndo mpaka sasa tumefikia hapo.
Lakini zipo taarifa pia ukiacha Yanga lakini zipo taarifa kwamba hata Simba nao wameingilia kati na inawezekana labda mmeweka dau kubwa sana kwa huyu Mwamnyeto kiasi kwamba Yanga wameshindwa kukamilisha na Simba nao wanamtaka huyu. Tuthibitishie kwanza kuhusu Simba. Je, ni kweli nao wanamtaka?
Kuhusu Simba ni kweli nao pia umeonyesha nia ya kutaka kupata huduma ya Bakari Mwamnyeto, lakini mpaka sasa naona bado, kwa sababu naona inaonekana kwamba wakati wa usajili wenyewe timu zote mbili zina nia ya kutaka kumsajili Mwamnyeto. Na kuhusu dau mpaka sasa hatujafikiana, bado hatujafikiana. Hii ni siri kati ya Yanga na uongozi wa Mwamnyeto na Coastal Union. Kwa hiyo tunasubiri mpaka hapo itapofikia, basi kila kitu kitakuwa hadharani, hakutakuwa na shida.
Na Kassa Mussa, la mwisho labda ligi huku kwetu ndio kama unavyosikia inarudi, tunaenda kumalizia msimu. Wewe mchezaji wa zamani wa Coastal Union, unaweza kuelezea vipi manake tunarudi kwenye ligi sasa, nini kauli yako rasmi?
Nachotaka kusema tu ni kuwa tunashukuru rais wetu ameweza kuturudishia ligi yetu ili tumalize kwa usalama na bingwa apatikane kihalali bila kufutwa, na nawaomba tu wapenzi wa michezo wasikasirike na hili swala la kwamba wapenzi hawatakiwi kwenda viwanjani, sababu hili janga ni la dunia.
Ni kwamba taarifa hizo ni nzuri kwa washabiki wa Yanga. Sisi Bizkiki tunakwambia endelea kufuatilia YouTube channel yetu, na pia usisahau kuambia wapenda michezo kwamba michezo ndio imezaliwa upya. Pia tukihamia kwenye tetesi za barani Ulaya ni kwamba Inter Milan sasa rasmi wanamtaka mshambuliaji wa Arsenal Alexander Lacazette, Mfaransa huyu ambaye anacheza namba 9. Inter sasa wametua kwenye usajili huo, kwani inaonekana kwamba Inter Milan wanataka kuboresha kikosi chao. Kupitia msimu ulioisha walifanya usajili wa mkopo wa kina Alexis Sanchez, wa kina Ashley Young na wachezaji baadhi. Sasa hizi ni taarifa njema, pia ni mwendelezo mzuri wa klabu ya International Milan kutoka nchini Italy. Pia leo tunakuangalizia ratiba ya michuano ya Bundesliga nchini Ujerumani. Ni kwamba leo saa 10 kutakuwa na mechi kali na nzuri kati ya Hertha Berlin vs Augsburg itachezwa saa 10:30. FC Mainz 05 vs Hoffenheim itachezwa saa 10:30 pia, na Schalke 04 watacheza na Werder Bremen majira saa 10:30 hiyo hiyo. Pia game ya kumaliza huo muda wa saa 10:30 itakuwa Wolfsburg vs Eintracht Frankfurt, na game ya kusubiriwa na hamu wapenda michezo kabisa ni itakuwa game ya Bayern Munich vs Fortuna Dusseldorf, kwani Fortuna Dusseldorf wapo chini kabisa, wanataka kujikwamua wasishuke daraja, nao Bayern wanataka ubingwa. Sasa hii game itachezwa majira ya saa 1:30. Sasa wale wapenda kubeti kama wakina Diamond Doza na Imadraga, hizi hapa mechi, kapigeni hela. Sasa na leo sisi kama Biskik tunakuletea stori mpya kabisa ambayo hujawahi kuisikia kwamba mchezaji ambaye aliwahi kufunga magoli mengi akiwa chini ya umri wa miaka 22 ni si mwingine ni Ronaldo de Lima El Fenomeno. Alifunga mabao 167 akiwa na miaka 21. Sasa tunakwambia kwa habari za michezo na burudani kama hizi usisahau kusubscribe YouTube channel yetu ya Biskik. Pia usisahau kuweka notification ndani ya YouTube channel yako ili kila habari za michezo zitapokuwa zinamwagika ndani ya YouTube channel yetu uzipate na uzisikilize na ushare na wenzako ili tuendeleze mwendelezo wa michezo na burudani. Ulikuwa na mwenyekiti wa kijiwe cha soka ndani ya YouTube channel yako ya Biskik, si mwingine ni Adam bin Hassan.